Trans Nzoia Governor Natembeya to be impeached anytime from now. And impeachment ya Rigathi Gachagua, guys, ilianza kimchezo hivi. And now Rigathi Gachagua ako nyumbani, aliweza kuwa impeached, anaendelea kupiga William Ruto vita akiwa nyumbani ama nje ya serikali. Now mambo yamechemka. William Ruto is angry and bitter
We cannot allow Governor Natembeya, and I want to challenge NCIC to look into the inflammatory statements of incitement that the governor is making. He will be impeached.
Because Western region ndio hiyo pia imeenda. Why? This is because Natembeya daily plus Peter Salasya wanaendelea kuconfront William Ruto, convincing people of Western region kwamba hawa majamaa, there is no way tutawapatia votes in 2027. William Ruto. And William Ruto amejam, guys. William Ruto amejam completely. Na William Ruto asha realize pia jicho pevu ashatoka, direct going to join Rigathi Gachagua, the former deputy president.
Njamba nĩ Rigathi Gachagua nĩguo matige inegene kahinda ka inegene twarĩkirie. Koguo andũ a mũrĩma mũnyitĩrĩre njamba ĩno, ithuĩ twĩ thutha. Nona njumĩte nginya Mombatha gũka haha, kaĩ ndĩ mũgũrũki? Ndĩ mũgũrũki, ndĩramenya wĩra ũrathiĩ atĩa nĩguo, na ndĩrebanga na mũndũ ũrebanga nĩguo.
And now I want to read something to you. The close ally of William Samoei Arap Ruto. Guys, nilikwambia kwamba once Oscar Sudi akishazungumza tunataka kufanya kitu, ujue tu mambo sio mazuri. Na Oscar Sudi kabla impeachment ya Rigathi Gachagua, Oscar Sudi alituambia kwamba tunaenda kupeleka ujamaa nyumbani. Na huyo ndo mouthpiece ya William Samoei Arap Ruto. Kila mara nakuambianga. And kufikia sasa hii, let me believe that ulishaamini chenye huwa nakwambia. And kwa impeachment ya Rigathi Gachagua pia nilikuwa nakwambia, mkanikataza kwamba unaongea chenye hujui. Na sasa hizi Rigathi Gachagua ako nyumbani. And now this is the close ally of William Samoei Arap Ruto, Senator Cherargei. Sikia chenye huyu jamaa alipost. Senator Kiprotich Arap Cherargei posted this one. Governor Natembeya should be impeached for stoking tribal animosity, division, poor development, and corruption allegations. These offenses are impeachable under the Constitution of Kenya 2010 for violating Articles 10, 27, 73, 74, 75, and 174. He is not fit and suitable to be a governor of Trans Nzoia County, but suitable to be a chief mobilizer to practice his tribal rhetoric. Huyo ni Aaron Cherargei. And the things are not good at all to William Samoei Arap Ruto himself. And I want you to pay attention, na ndio utakuja kurealize ya kwamba William Ruto is going to be defeated in 2027 by the combination of Uhuru Kenyatta, Raila Odinga and Rigathi Gachagua. These three men wanaenda ku make sure William Ruto is going home. Unaona watu wangu, ingawa majamaa watasimama, but they are not going to organize a big deal to make sure William Ruto is going home in 2027. Kabla tufikie hapo guys, and show my like video kama kawaida. Nilikwambia guys, hii channel ni wewe umesupport. So nasema asanteni sana. Hiyo like yako ambayo umeweza kulike ukiwa TikTok ama YouTube, nasema asanteni sana. Mungu akusaidie, Mungu akufungulie malango ukaweze kuprosper. Kwa hivyo guys, without wasting time, kwanza kabla tuendelee pia guys, ensure pia una subscribe kama wewe ni mgeni ili tuwe familia kubwa. Intention yetu ni kufika 100,000 subscribers and TikTok tufike 200,000 followers. Tutakuwa tunaendelea vizuri tena zaidi. Kwa hivyo nina imani kwamba utasupport hii channel fully. Kwa hivyo guys, without wasting time, William Ruto ameona Natembeya akipiga siasa completely. Na huyu jamaa ameanza kujituma na sio mchezo. Na ameanza kujituma. Kumbuka huyu governor Natembeya, This is the first time to be elected as the governor of Trans Nzoia County baada ya kuresign kazi ambaye alikuwa anafanya ndani ya serikali. So huyu jamaa alikuja pale, alikam na full forces na aka make sure amekuwa governor Trans Nzoia. And now huyu jamaa amekuja na full forces ya kumpeleka William Ruto nyumbani. Na huyu jamaa anatafuta full combination ya Rigathi Gachagua na wengineo ili waweze kupeleka huyu jamaa nyumbani by force, by fire. Sikiza.
Watanikujia, si ndio? Mimi nawajua, hao watu nawajua, lazima watanikujia. Lakini mimi siogopi. Wacha wakuje, si ndio? Hata wakiniua, wasiponiua bado nitakufa tu, ama namna gani? Lakini ukweli lazima ufanye nini? Ukweli lazima usemwe, na ukweli utasemwa na utarudia tena, nione watanifanya nini, ama namna gani? Let them listen to me and change. Wabadilike, maana watu wanaumia hapa chini, watu wanaumia. Mr. President, people are suffering. Ukipatia Raila kazi, don't think umepatia every Kenyan kazi. Watu wanaumia, wanaumia, basic needs hakuna, hakuna, hakuna. Ama mimi nasema kwa uongo? Watu wanaumia, si ndio? Na mimi hata wakinikujia, I do not care. Hata Yesu mwenyewe alikuwa mwana wa Mungu, akakuja hapa, watu wakasema Yesu sio mwana wa Mungu, akadanganya, anadanganya, wakamuua, si ndio? Lakini miaka 2000 baadaye, mapasta, mabishop, mareverend, hata mwenye ameomba hapa anakula kwa jina ya Yesu, si ndio?
Mimi nilifunzwa na mama yangu kuheshimu watu na kuheshimu viongozi, na mimi naheshimu president wetu sana, lakini mimi simuogopi, maana yeye ni binadamu. Tukianza kuogopa viongozi, tunaleta udikteta katika taifa la Kenya. Mimi nikiongea juu ya Ruto, unapata mtu mwingine amekasirika, maana pia anafikiria yeye ni Ruto. Tulichagua president mmoja peke yake, ama namna gani? Unapata wengine hadi wanatembea hadi wanakuja kuletea maendeleo Western kama nani? Wacha president mwenyewe akuje, usifanye kwamba uko karibu na president kuja kulecture watu. Hapana. Na mimi siogopi wewe. Kuja face mimi ana kwa ana. Wacha kuongelea huko. Kama yeye tu face na wewe tujue. Watu wangu mko peke yenu. Mimi nikiongea hivi wanakasirika, wanaenda kunijadili huko State House, oh, Natembeya huyu ako na kiburi, Natembeya ako na nini. Nyinyi watu wangu mnataka uninyamaza ama niongee? Mnataka niongee? Mimi nimetoa roho yangu na nimesema hata wakati binadamu alikuwa amefanya makosa mingi na Mungu akamuonea huruma, akasema nitatuma nani kuja kuokoa hii watu. Malaika wote wakaogopa, nani wakaogopa? Mtoto wake mwenyewe akasema, baba, mimi nitaenda niishi kama wa binadamu, na si alikuja akaishi kama sisi, si tulimuua akakufa. Miaka 2000 na baada ya Yesu kukufa, mpaka saa hizi hata mapasta wachungaji wanakulia jina ya Yesu.
The Governor Natembeya should tread carefully. We know Mount Elgon, Mr. Speaker. There has been conflict. We cannot allow Governor Natembeya, and I want to challenge NCIC to look into the inflammatory statements of incitement that the governor is making. I know he wants to score points by attacking the president. And I can assure you before the end of this year, from the way he's operating with arrogance and promoting tribalism in Trans Nzoia, he will be impeached. And we shall come and confirm that he is impeached like the former governor Kawira. And you know he's operating like the same governor Kawira, ensured he promoted strife and disorder in Meru. And that is what sent her home. I can see Governor Natembeya is using the same strategy of bringing strife and division within Trans Nzoia. Some of us have relatives in Trans Nzoia. Trans Nzoia is a cosmopolitan county. He should only stick to matters of county. He should stop playing national politics, Mr. Speaker, where they need for, Mr. Speaker. And therefore, I want to ask Intergovernmental Technical Committee to assist this deputy governor, Mr. Speaker, to ensure that deputy governor has access. This is a woman leader that should be respected, Mr. Speaker. If you want to lead this country, if you are leading a county and you are undermining a woman, Mr. Speaker, and then you go and give them 2 kilos of maize seeds with a lot of discrimination, issuing fertilizers, Mr. Speaker, I'm told he is even issuing fertilizers based on tribe, fertilizers and seeds that are being given in Trans Nzoia, Mr. Speaker. And therefore, Mr. Speaker, as I finish in seconding this motion, I want to say and congratulate the committee for the job well done.
Kutoka nje, viongozi kutoka nje, hatutaki mtupangie Trans Nzoia County, na ndio msimamo ni huo tu.
Wewe unatuambia kwamba unaenda kutoa gavana Natembeya, wewe upige kura Trans Nzoia County. Wewe haukai Trans Nzoia County. Wewe sio MCA Trans Nzoia County. Kama mko na mpango yenu kule kwa Senate kupanga kwamba mnapanga mbinu kuimpeach Mheshimiwa Gavana Natembeya, hiyo sahau kabisa.
Wakati Mheshimiwa George Natembeya ameanza kuliongelea swala hili, jamii ya Waluhya imelijangamulikia hilo jambo. Busia, Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia na Vihiga, Kakamega pia vile vile wamelichangamkia hili kwa sababu wamejua keki ya serikali ya Kenya, msipoungana kama jamii hamwezi mka.
And don't forget, Jicho Pevu, member of parliament in Mombasa. And ni yeye peke yake ndo aliweza kuchaguliwa upande wa Mombasa for the first time akiwa ndani ya UDA party. And anatuambia kwamba is going to exit UDA party. Sikiza.
Wake up call for the party to put its house in order, because this problem is not only in Mombasa County, this problem is all over. And by the time we are done with this grassroots election, you will see there will be a lot of problem. We have many options on the table. I came as a first timer through independent. Second term, I came through UDA. And I'm here telling him again that nothing is going to stop us from moving forward. If you think that the party is your own property, we will go through other means. There are many other means out there. There is other parties, there is independent. That's what I told the Secretary General of the party.
Pia anadai kuandamwa kisiasa na kuhusishwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
What the SG of the party is trying to do is to link me with Rigathi Gachagua, the former deputy president. In fact, I see in the text they are calling me that guy for Munyoro. Me now, that's me. And SG is using that. You know, before you kill a dog, you give it a bad name. So that is what he's trying to use. There is no harm in having a friend. Rigathi Gachagua was part and parcel of our team. He campaigned for UDA. He was our deputy president. He has been impeached. He's out there. He's continuing with his politics. There is no one who is going to stop me from talking to him. There is no one who is going to stop me from having a cup of tea with him. Same as Raila Odinga. There is no one who is going to stop me from talking to Raila or having a cup of tea with Raila.
Kwa yale ambayo ametekeleza katika ground inakosemekana, inaonekana popote atakapokwenda Mohamed Ali atapigiwa kura. Basi hata akiingia kibinafsi ama huru, anaweza kurudi tena Nyali na akawa mjumbe wao.
Je, akiondoka hatma ya UDA Mombasa itakuwa ipi?
We will have to part ways, because if nobody is listening to our plea or cry, then we'll have to part ways.
Atakapoondoka Mohamed Ali katika chama, atakuwa na zile kura atakwenda nazo kule atakakokwenda. Kwa hiyo kura atakuwa UDA wamepoteza hapo. Na alipokuwa amesimama na UDA aliweza kuleta uongozi wa serikali katika eneo ambalo ni la upinzani, kwa sababu karibu Mombasa County yote ni ODM.
Unaona guys? And that's why William Ruto ametense, because ameanza kuwa na wasiwasi kwamba Rigathi Gachagua nilimuimpeach and Uhuru Kenyatta nilimhumiliate hiyo wakati wote kutumia Rigathi Gachagua, and Raila Amolo Odinga nimeona ako na mguu moja ndani ya serikali yangu na ako na mguu mwingine nje ya serikali. Hao majamaa wananipangia nini? William Ruto anakuwa terrified na anaambiwa hii lineup itamumaliza 2027. Sikiza.
William Ruto, hawa wanaume watatu nakuambia hapa sahihi, hawa wanaume watatu, Raila Amolo Odinga, Rigathi Gachagua, Uhuru Kenyatta, wamekupangia vizuri sana. Huwezi hapa, you can't run away. Na zaidi ya hapo utaongeza mahasla, utaongeza maJen Z, utaongeza kanisa, utaongeza na wengine. Acha nikuonyeshe hapa, na hii nataka usikize kwa makini sana. Kwenda nyumbani ni lazima, sababu ile game imechezwa hapa hakuna venye utazuia. Kitu ya kwanza, Rigathi Gachagua amepangwa kuwa opposition wako wakati huu mpaka 2027. Rigathi Gachagua atakusukuma venye Raila Odinga alikuwa anafanya. Ile kazi Raila Odinga alikuwa anafanya ya opposition imepewa Gachagua, atakusukuma vilivyo. Uhuru Kenyatta wamekubaliana atafute pesa, amobilize dynasties, matajiri waungane waweke pesa pamoja.
Rigathi Gachagua aendelee kukosoa usikae na umaarufu Kenya. Raila Odinga ameambiwa ingia kwa serikali ya Ruto, weka watu wako, ondoa wale watu werefu wako kwa serikali ya Ruto. That's why Justin Muturi ametemwa nje, Rigathi mwenyewe alitemwa nje, Ndindi Nyoro ametemwa nje, Cleophas Malala mwenye alikuwa kwa chama ya UDA ametemwa nje. Raila ni mwerefu sana kisiasa. Odinga is very intelligent politically. I can tell you this and you can apply your science and everything, your schemes to confirm this message. Odinga is wise politically. Anajua jinsi anapanganga timu. That's why unasikianga mzee anasemanga fulani na mpira, fulani na mpira. Anajuanga kuidentify a team. Hawa watu wote wanaondoka kwa serikali yako sasa hivi, wote kutoka Kenya Kwanza. Hii ni plani ya Raila Odinga, na kuna mahali wanakuwa received kwa Rigathi Gachagua. Uhuru anaendelea kutafuta pesa ya the preferred candidate of these three men, Raila, Gachagua and Uhuru Kenyatta. Ile mpira inapangwa ama ile mechi Odinga anapanga, utang'atuka mamlakani. Ushaijiuliza mbona Orengo anaongea lugha yenye ni ya kukejeli Ruto, kukosoa serikali na yeye ako kwa broad based government? Ushajiuliza kwa nini Sifuna, Secretary General, Raila Odinga hajamuondoa mamlakani mpaka sasa hivi, lakini anaendelea kukosoa serikali na Raila anaketi pale na wewe uko hapo na hakuna disciplinary action inachukuliwa kwa Sifuna. Those guys have Odinga's blessings. Sasa hivi mahali Raila amefikia, ameingiza watu wake kwa serikali yako. Hakuna chenye unaweza, huwezi muondoa, huwezi ondoa watu wake, sababu ukiondoa watu wake, unajua sasa una breathe the political oxygen ya Raila Odinga. Odinga akiamua kuondoa hivi, we utazama. So Odinga alijua nitamfix, nimfikishe mahali fulani. Nikifikisha Ruto mahali fulani, hata akitaka kuniondoa, yeye ndiye ataumia. Hapo ndio Raila Odinga amekufikisha. You can't deal with Odinga now. You can't deal with Gachagua. Acha nikuuliza hapa swali moja, William Ruto. Unajua kwa nini huwezi piga Gachagua? Huwezi malizana na Gachagua? Unajua kwa nini? Unajua sababu Gachagua ako na blessings za Raila Odinga. He's enjoying the protection of Raila Odinga. Na Gachagua is also enjoying the protection of Uhuru Kenyatta. Those two guys. Hiyo ndio inafanya Gachagua anazungumzanga na ako na uwezo. Usijiuliza mbona Gachagua ako na energy kukosoa wewe na serikali yako? Ni sababu anajua ako na watu wenye wako very strong behind him. Elewa hiyo kitu. Unaweza kuwa uko kwa siasa sababu Gen Z walikuchanganya wakakupeleka kwa mtaro hujaitoka huko. Odinga akateka advantage, akaingia kwa hiyo serikali ndani kabisa na atakumaliza. That's why ukisikia watu wanasema Ruto must go. This is not even the narrative from the people of Kenya. It's a narrative from these three men, Raila Odinga, Gachagua and Uhuru Kenyatta. They must make you a one-term president. Actually, the better it can be is, or the better worse for you is, kama basi hatamaliza one term president, unaweza katishwa kabla 2027. Lakini the better for you is just only a one term president. You can't go beyond that. The guys who have decided this are dynasties and they are taking advantage of the rebellion yenye iko kwa wananchi sahi ambao wako kinyume na wewe. So whichever way, whatever method, Ruto, you will not survive this. Enemies are in your government. Others are outside government. You will face it hard. Nimekuambia.
Want to ask you, Governor Natembeya, you were commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa Regional Commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Gavana Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais Huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani.